So whatever they want to do is all about how do I benefit?
Kwa chochote unachotaka kufanya inahusiana na jinsi gani nitakavyonufaika.
Huh?
Ha?
How do I gain?
Je, nitapata nini?
So today you may find them and they say, I am a pastor.
Kwa hiyo leo unaweza ukawakuta na wakasema mimi ni mchungaji,
But after 2 months, I am a prophet.
baada ya miezi 2 mimi ni nabii tu.
So they keep on changing titles
Wao wanaendelea kubadilisha vyeo
to fit into what they want.
ili waweze kukaa katika maeneo yale ambayo wanajisikia kukaa.
They come to church because they want to gain something.
Wanakuja kanisani kwa sababu wanataka wapate kitu,
And if they don't get what they want, they change to another church.
na kama hawatopata wanachokihitaji wanabadili kwenda kanisa lingine.
Self-called.
Kujiita binafsi.
If you annoy them,
Kama utawakwaza au utawauzi, watakwambia wewe uwe makini, hujui wapi nilipotoka, wala hujui nilichokipitia, hii ni ya kwangu.
they will tell you, you be careful. You don't know where I came from. You don't know what I went through. This is mine. But anyway, I want us to fall in the fourth category of ministers.
Lakini nataka sisi tuangalie
The fourth category, number 4.
hii ya nne, ndio nataka kila mmoja aangukie kwenye hii.
Those are people who are called by God.
Hawa ndio watu wale walioitwa na Mungu,
They are called by Jesus.
wameitwa na Yesu.
These people, they have surrendered to God.
Hao watu wamejiachilia na kujinyenyekeza kwa Mungu.
They know God called them for a reason.
Wanajua Mungu amewaita kwa sababu maalum,
They are not their own.
wala sio mali yao wenyewe.
Whatever they do, they want to please God.
Chochote wanachofanya wanataka kumpendeza Mungu, wala hawajali watu wanasema nini.
They don't mind what people say. If God says yes, I don't mind what people say.
Kama Mungu amesema ndio, wala sijali watu wanasema nini.
If you are called of God, look unto God.
Kama umeitwa na Mungu, muangalie Mungu, yeye atayabariki maisha yako, atakupigania.
He will bless your life. He will fight for you. Somebody say amen.
Mtu mmoja anasema amen,
Hallelujah.
haleluya.
When you are called by God,
Unapoitwa na Mungu,
you don't mind what people are saying,
wala hautajali watu wanasema nini, kwa sababu
because they are not the one who called you. When God calls you and he begins a journey with you,
wakati Mungu anapokuita na anaanza safari na wewe,
he will walk with you.
atatembea na wewe,
He can never leave you in a wrong middle.
kama hatakuachilia katikati ya safari.
Hallelujah. He says, follow me.
Haleluya. Anasema nifuate.
So as you follow, even if you reach where there is a danger,
Kwa wakati unapofuata, hata ukifikia mahali penye hatari, anajua nini cha kufanya.
he knows what to do. Whatever does not belong to you,
Kile ambacho sio mali yako kitakuvunja.
it will break you. One day, King Saul removed his kingly garments.
Siku moja
King Saul.
huyu mfalme Sauli aliotoa mavazi yake.
1 Samuel chapter 17.
Samueli wa kwanza sura 17.
So he removes his kingly garment
Kwa hiyo akaondoa vazi lake la kifalme
and he dresses David, because he thought if David goes with his garments
na akavaa kama Daudi, kwa sababu alifikiri kama Daudi anakwenda na mavazi yake na kukabiliana na Goliati, na vitu vikaweza kusonga mbele na vita inaweza ikashindwa, akashinda.
to fight Goliath, things are going to move on. The battle will be won. So the Bible says, David put on the garments.
Biblia inasema Daudi alivaa mavazi, alijaribu kutembea, lakini mambo hayakuwa vyema.
He tried to walk, but things were not good. He said, I am not used to this.
Alisema kama sijawahi kuyajaribu mavazi haya, akayatoa yale mavazi.
And he removed it. And David says, I don't need, I know what I have.
Na Daudi akasema, sina hii vita, ninajua nilicho nacho, ninayo mshale wangu, ninalo begi langu, ninao mfuko wangu na ninao kombeo yangu.
I have my spear. I have my bag. I have my sling.
Kombeo.
Those things are enough for me.
Haya yanatosha kwa ajili yako,
Because if I have God on my side,
kwa sababu kama ninaye Mungu upande wangu,
you may think if I have a stone,
unaweza ukafikiria kwamba ninapokuwa na jiwe kwamba si kitu, lakini jiwe lile ambalo liko pamoja na Mungu ni bora zaidi ya kuliko mkuki bila ya Mungu.
I am nothing, but a stone which has God is better than a spear without God. Is someone getting me here?
Je, kuna mtu ananipata hapa?
King Saul, he had the garment.
Huyu mfalme Sauli Alikuwa nayo mavazi, alikuwa na upinde, alikuwa na upanga, akaviondoa, akampatia Daudi na akamwambia Daudi, nenda na ukapigane.
He had the sword. And he removed them. He gave them to David. And he said, David, go and fight. David tried to walk and he was not used.
Daudi amejaribu kutembea lakini hakuwa amezoelea, akayaondoa hayo mavazi na akasema, ninajua nilicho nacho.
He removed them. And he said, I know what I have. Number one, I have my God.
Moja, ninaye Mungu wangu.
If God is with me, who is against me?
Kama Mungu yu upande wangu,
Some of you are not serving God properly
baadhi yenu hamtumikii Mungu ipasavyo,
because you got things which are not yours.
kwa sababu mmekopi mambo ambayo sio ya kwenu.
Come back to your original.
Rejea kwenye nakala yako halisi.
What did God give you?
Kitu gani Mungu alichokupatia?
Where did God call you?
Wapi Mungu alipokuita?
Forget what people have been telling you.
Sahau yale ambayo watu wamekuwa wakikusifia nayo, lakini kitu gani mbingu zimekuita?
But what does the heaven call you? Aha. Hallelujah.
Haleluya!
People may give you titles,
Watu watakupatia vyeo,
but when in heaven you don't have any title.
lakini kule mbinguni hauna cheo.
And people may not give you any title,
Na watu wanaweza wasikupatie cheo chochote, lakini mbingu zikakutazama, sasa ndio yule ndio mtu, yule ndio mtu.
but when the heavens looks at you, yes, there is the man. There is the man. So the trick of the devil
Kwa hiyo ujanja wa Ibilisi ni kukuondoa kwenye nafasi ya wito wako.
is to push you away from your position. The moment you are out of your position,
Punde unapokuwa nje ya nafasi yako, uko nje ya mfuniko au mwavuli.
you are out of the covering. The only way the devil could manage Adam
Eneo pekee ambalo Ibilisi aliweza kumweza Adam
is to take him away from his position.
ni kumwondoa katika nafasi yake.
He came with the same trick to Jesus.
Alikuja na ujanja huu za nafasi ya Yesu.
If you are the Son of God, command this stones to become bread.
Kama wewe ni mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mkate.
The devil wanted Jesus to come away from his position.
Ibilisi alimtaka Yesu atoke mbali kidogo na nafasi yake.
But thank God, Jesus maintained his position.
Na inashukuriwe Mungu, Yesu aliendelea kubakia katika nafasi yake.
Jesus maintained his position.
Yesu aliendelea kutunza na kubaki katika nafasi yake.
People of God, I don't mind what others are saying.
Watu wa Mungu, wala sijali.